Huduma ya ualimu imefifia sana.
Mm. Mm.
Kila mtu anataka awe juu, jina kubwa linalofahamika, linalotikisa.
Mm. Mm. Mm.
Ukifika mahali ukiitwa fulani, watu wajue kwamba kaingia fulani.
Fulani kaingia.
Sasa hiyo ni shida.
Eh.
Nafikiri tungeangalia Mungu ambacho ametukirimia na huduma ya walimu ipate nafasi kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni neno la Mungu.
Mm.
Lakini cha pili, msingi mkubwa kabisa wa huduma yote ni kwamba ni umepewa bure, toa bure.
Mm. Mm.
Inapoingia neno kadhaa kwamba toa hiki kwanza ndio ufanye hivi, hiyo tayari inakuwa biashara.
Mm. Mm. Mm.
Maanake tunaanza kutengenezeana mtaji, kitu ambacho nafikiri sio sahihi.
Mm.
Tumepewa bure, tutoe bure kabisa,
Mm. Mm. Yaani yule akijisikia kutoa sawa, atoe, lakini pasiwe na sharti.
atoe, yes, lakini yasiwepo masharti kwamba ukitaka upate gari, mfano tu, ukitaka upate gari lazima utoe si chini ya 500,000 mfano.
Eh. Eh. Mm.
Sasa tayari hiyo ni biashara, kitu ambacho kimaandiko sio sahihi.
Mm. Ndio.
Umepewa bure, toa bure.
Mm. Mm.
Hakuna mahali ambapo tunadaiwa tufanye kitu. Hebu fikiri sana. Naomba tufanye hivi, tufikiri sana.
Mm.
Hebu tumfikiri Yesu kama tumuone kama yupo leo.
Ndio.
Yesu mwenyewe ni wapi alipoponya mtu akiwa ametaka kitu kwanza ndio akamponya?
Mm. Mm.
Ni wapi? Ni wapi katika maandiko?
Mm.
Kwa sababu hata yule aliyeponywa aliyeshushwa kutoka darini hawakutoa chochote. Hawakutoa chochote, walibomoa dari wakamshusha, akaambiwa imani yako imekuponya, beba godoro lako rudi kwako.
Mm. Mm. Mm.
Na wengi ni hivyo hivyo. Akina Bartimayo vipofu wale, alikuwa barabarani tu akaombewa akaondoka.
Mm. Mm.
Sijaona hata mitume, sijaona wakidai kitu fulani ambao baada ya Yesu waliofuatia wakidai kitu fulani kwanza kitolewe ndipo kitu fulani kipatikane.
Mm. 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 Mm.
Utoe kitu fulani kwanza ndio uponye.
Mm.
Alisema tu imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa.
Mm. Mm.
Hiyo ndio msingi ambao tunaona hata kwenye Biblia.
Mm.
Hata Matendo ya Mitume wote hatuoni mahali ambapo kuna watu walifanya mpaka kutaka kuapa wakataa.
Mm. Lakini sasa kwa nini watu wengi sasa wanakimbilia huko?
Wingi sio kipimo. Wingi sio kipimo. Wingi sio kipimo.
Kipimo ni kipi?
Kipimo ni ukweli wa kile wanachokikimbilia.
Mm.
Je, kuna ukweli? Wingi sio kipimo.
Mm.
Kwa sababu ni kwa nini nakwambia wingi sio kipimo? Biblia inasema Mungu hafanyi kazi kwa kuangalia wingi, wala haokoi kwa sababu ya wingi.
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Na kitu kingine ni kushangaza tena kwenye Biblia hii, ukikaa na kufikiri sana kwa kutumia akili, kama nilivyosema, akili, kazi ya akili, kazi yake ni kupokea taarifa na kutunza kumbukumbu ya taarifa, na hisia kupokea taarifa kwa njia ya hisia, na utashi ni mahali pa kuamua.
Mm. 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 Mm.
Hebu fikiri sana kwa kutumia hiyo akili na taarifa zinazotokea na taarifa za kibiblia.
Mm.
Kwa nini Yesu na ambaye ni Mungu Mwana na Roho Mtakatifu aliyefuatia baada ya Yesu, kwa nini Yesu, tuanze na Yesu hapa, aliishia na wanafunzi 12 tu?
Mm. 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 Ndio. Saidia wewe, kwa nini?
Ndicho sasa cha kujiuliza. Kwa hiyo najaribu kujibu swala la wingi.
Sawa sawa.
Najaribu kuponda kwamba kwenye wingi ndio kwenye usahihi.
Kwa hiyo wingi si kigezo.
Si kweli.
Mm.
Kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo hata dunia nzima angekuwa wanafunzi wake.
Mm. Mm.
Wote wangekuwa wanafunzi wake.
Lakini alikuwa na 12.
Lakini akachagua 12 tu ili ahakikishe amewekeza katika hao 12 kwa kiwango alichokitazamia yeye.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya miaka 3.5 akawaacha 12 tu.
Sawa. Mm.
Baada ya hapo akaja 120 na kadhalika na kadhalika. Sasa hapo ukianza kufahamu hivyo, Yesu mwenyewe ambaye tunamhubiri, ambaye ndio injili kuu yetu kama Wakristo, kwa nini alishia na 12 na akaridhika?
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu hakutaka kipato kikubwa kutoka kwao.
Mm.
Na ukiangalia na kazi zote baada ya kuwachukua na shughuli karibu zote waliacha.
Mm. Mm.
Baada ya kusulubishwa wengine warudi kwenda kuvua samaki, lakini shughuli zote waliacha.
Ndio.
Kwa hiyo manake hakutaka kipato kikubwa kutoka kwenye mamilioni ya watu au maelfu ya watu, kwamba lete kikumi, lete.
Mm. Mm. Mm.
No, no.
Mm. Mm.
Alitaka tufundishe ile kweli.
Sawa, basi tuweke nukta hapo. Tuelekee jijini Mwanza kwa Kigigi wa Muhule. Atusomee yale ambayo watazamaji wametuma kwa siku ya leo. Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Kama unaungana nasi kwa muda huu bado haujachelewa, lakini vile vile unayo nafasi ya kutumia ujumbe. Tutumia ujumbe kupitia namba ambayo unaiona hapo katika runinga yako. Mada hewani, maana ya dini iliyo safi. Mgeni wangu hapa Dar es Salaam ni Mchungaji Mwalimu huyu Renatus Tondogoso, huyu anatokea huduma ya Dinem Tegeta kwa Ndevu hapa hapa Dar es Salaam. Gigwa, unaweza sasa kaendelea, alafu utaturejesha hapa Dar es Salaam, nami nihitimishe nikiwa na mchungaji mwalimu huyu, na kiukweli ameonyesha kweli ni mwalimu hasa, kwa sababu shule alionipa hapa ni kubwa sana kwa muda mchache. Gigwa, nafasi ni yako, endelea mama. Na kiukweli ameonyesha kweli ni mwalimu hasa, kwa sababu shule alionipa hapa.
Athmani Migula kutoka jijini Dar es Salaam, na kinachokusaidia ni kwamba tu ni utiifu, kwa sababu anaweza kawa ni mwalimu mzuri lakini usivune chochote. Sasa ni wakati wa kusoma maoni kutoka kwa watazamaji wetu ambao wametutumia ujumbe wao hapa. Kuna huyu hapa anasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Anaitwa Sugwejo Sowawe toka Buchosa. Dini iliyo safi ni matendo mema. Mtumishi wa Mungu uko sahihi. Mungu awatie nguvu. Asante sana. Lakini kuna huyu hapa anasema asanteni sana wachungaji kwa kuwafungua wengi. Siku hizi wengi wanalitumia neno la Mungu kwa kuwatapeli watu. Ila ndugu mtangazaji, kumbuka andiko linasema sio wote wasemao Bwana Bwana ndio watakaoona ufalme wa mbingu. Lakini kuna huyu hapa anasema mimi sijaelewa pale aliposema kwamba yule. Asante, tuma ujumbe vizuri. Rudia tena kutuma ujumbe ili ni usome vizuri mtazamaji, ili nikutendee haki. Sasa jamani, tumieni maandiko kuliko maneno mengi, hayasaidii chochote. Watu wengi sasa hivi wamekuwa wakiongea uongo mtupu, ndio maana tunapata watu wenye dini na si wenye imani. Ni kweli mtumishi wa Mungu kwamba watu wameanza kuongea uongo sasa, wanatoka nje ya maandiko.
Ni kweli. Wanapotosha.
Unahisi ni nini shida? Shetani sasa ameamua kufanya kazi.
Ni kweli kwamba yuko kazini, lakini pia
Amekuja kivingine au?
anaijia humo kwenye matakwa ya watu na mafanikio. Kwa hivyo watu wanaposikia mafanikio basi wanasikia hizo porojo porojo, basi hizo ndizo zinaonekana kuwa msaada mkubwa kuliko kweli ya Mungu na neno la Mungu.
Nyinyi mnasaidianaje watumishi kwa watumishi? Kwa sababu nyinyi ndio mmekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia kondoo wa Bwana.
Na inategemea msingi wa mtumishi huyo. Mtumishi ni wewe mwenyewe kuna msikilizaji mmoja amesema si wote wanaosema Bwana Bwana au wanaotumia jina la Bwana. Kuna watu wanatumia jina la Bwana kwa manufaa yao. Sasa wakati mwingine hata huwezi kupata nafasi ya kumsaidia. Unapomsaidia ni kama unajenga uadui, lakini ninadhani tunachotakiwa kusisitiza tu hapa ni kwamba watu wawe makini, waangalie mafundisho yaliyo sahihi ya neno la Mungu. Mambo haya, vipato na vitu vingine tunapaswa kuvitambua kama neno la Mungu linavyosema kuwa vinapaswa kuja kama ziada, lakini kikubwa sana katika maisha yetu ni kumcha Mungu, kumjua Mungu na kumwamini Yesu Kristo.
Naitwa Sabina Marwa. Tumeona wachungaji wanaanzisha jumuiya, lengo si kuwafundisha neno la Mungu, ni nimejitolea fedha ya mapato yakipungua wanawafungia huduma za jumuiya. Kwa mfano, mchungaji amepanga atoe 20,000 kila wiki. Ukitoa tu hizo unanyimwa huduma. Usipotoa hizo unanyimwa huduma mpaka utakapotoa. Hii mtumishi wa Mungu, labda unisaidie Mtebe. Ni kwamba fedha imetangulia sana, utukufu tumeuacha nyuma.
Ya, huo ndio ukweli, kwa sababu sasa imekuwa biashara. Yaani Ukristo sasa unaonekana kuwa biashara, na kila mtu anataka kuanzisha huduma, lakini sio kwa kuwasaidia watu wamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili tu apate mitaji, kama mtumishi mwenzangu alivyosema huko, mchungaji huko Dar es Salaam, kwamba inakuwa sasa ni biashara zaidi, lete hiki ili nikusaidie kupata hiki, na hivyo sivyo inavyopaswa kuwa.
Tuliweke sawa hapo mtumishi wa Mungu maandiko, lakini pia yanatuambia tutoe zaka. Ni nani mwenye dini safi anayekataa kushiriki katika maendeleo ya kikanisa au anayekubali kutoa zaka?
Unapotoa zaka pia unashiriki katika maendeleo ya kanisa. Unapotoa michango ya ujenzi na mambo mengine unashiriki katika maendeleo ya kanisa. Lakini tukumbuke kuwa kanisa sio mtu mmoja. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kuna watu wengi na wanufaika wengi. Sasa inapogeuka kuwa ni kitu ambacho kimeanzishwa huduma kwa ajili ya kumnufaisha mtu mmoja, hicho ni kitu kingine. Zaka tunapoitoa, kusudi lake na matoleo mengine kanisani, kusudi lake ni kusaidia injili iende mbele, watu waendelee kumjua Mungu, si kutoa ili watu waendelee kunufaika kuliko watu wengine. Yani mimi sasa mtumishi ninaitumiaje ile inatumika kuendeleza kazi ya Mungu katika kanisa la Mungu?
Kuna watumishi wengine wamekuwa wakitamani mpaka kufahamu fedha wanazolipwa watumishi wa Mungu. Mfano labda mimi nasali kanisani kwako, unataka kufahamu Grace mshahara wake analipwa kiasi gani, na siku akitoa kwenye zaka lazima niangalie kwa nini anatoa kidogo wakati mimi najua analipwa milioni.
Sasa hiyo ndo ninarudi pale pale niliposema lengo hapo ni pesa. Sasa lengo la imani yetu ya Kikristo sio pesa. Lengo letu ni kufika mbinguni.
Haya,
Lengo letu ni kumjua Mungu.
asante, tumezungumzia sana watumishi. Turudi sasa kwa kondoo wa Bwana. Mimi ninapoenda kanisani natakiwa nijenge misingi ipi ili niwe kwanza mwenye dini safi na Mkristo niliye safi?
Kikubwa cha kwanza kabisa, kama ambavyo tumesema tangu mwanzo na hata mchungaji mwenzangu wa Dar es Salaam amesema, ni imani. Kwanza, umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu, unaingia katika familia ya Mungu. Na katika familia hii sasa kuna mambo msingi yanayoelekezwa na neno la Mungu kufuatwa. Sasa kwa msaada wa viongozi wa kanisa na waumini wenzako waliokuwa, kwa sababu hata humo kuna kutofautiana makuzi, basi unaweza kuendelea kuimarika kutenda kama vile neno la Mungu linavyotaka, na hivyo utakuwa sasa unashiriki kikamilifu katika dini iliyo safi.
Asante, naitwa Elias Chegere kutoka Musoma Mara. Mchungaji mwema huchunga kondoo wake. Zaka ni sheria ambayo iliwekwa na Mungu mwenyewe. Kuna huyu hapa anaitwa Gerard Elias toka Arusha Tengeru. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mshukuru Mungu kwa kuwa nimeamka salama. Tusome Zaburi 118 mstari wa 19. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda. Mtumishi wa Mungu, mwalimu wa siku ya leo upande wa Dar es Salaam na Mwanza, mbarikiwe sana kwa mafundisho mazuri. Kuna huyu hapa anasema habari za hapo Star TV, naitwa Mayunga Mateo wa Geita. Mbona wachungaji wote mmejikita sana kuhubiri, kutoa fedha mpaka hata sadaka, mnatengeneza bahasha ili mjue Maganga leo ametoa shingapi? Hamuoni mnapingana na Biblia? Sante, kama uko tayari kulizungumzia hilo mtumishi, nitakuachia nafasi. Naitwa Peter Miti wa Songea. Kwa mafundisho, hongereni sana kwa mafundisho mazuri. Wachungaji, naomba tuungane kwa pamoja, wasiwafuate wahubiri wanaotoa huduma za kiroho kwa kuangalia fedha. Mko tayari kuungana, labda kuitana kwa ajili ya kubadilishana mawazo kama watumishi wa Mungu? Kwa sababu kadri makanisa, kwa sababu kwa wakati huu dunia imejaa makanisa mengi, lakini ndiyo maovu yanaongezeka. Ni kwamba makanisa yameongezeka, dini safi imebaki nyuma.
Yeah, na ni kweli, kwa sababu sasa unajua uovu unaweza kupambanwa sawasawa kwa kujikita kuwasaidia watu kujua ukweli wa neno la Mungu. Neno la Mungu peke yake ndilo linaweza kuwafanya watu wawe safi, wastahili katika maisha haya ya kawaida. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaadibisha na kwa kuwafundisha katika haki, ili mtu awe amefaa. Sasa tunapoacha neno la Mungu tunaanza kuwafundisha tu mafanikio ili watuone sisi kuwa ni wa thamani. Hata hivyo tunakosea, kwa sababu tunapaswa kuwaelekeza watu kumuona Mungu kuwa ni wa thamani kuliko sisi.
Swali la mwisho, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni kwa nini vijana wa sasa hivi wameshindwa kuingia katika, vijana wengi wa sasa hivi wameshindwa kuingia katika eneo la dini iliyo safi?
Hii ni kutokana tu na mivuto ya kidunia. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana, anaambia nimwandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu nyingi na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Sasa wale ambao neno la Mungu halikai ndani yao watakutwa na kile kitu kinachotajwa na neno la Mungu, wataipenda dunia. Na mwanzo nilieleza dunia ni nini? Ni ule mfumo mwovu wote. Kwa hivyo sasa kinachowavuta sana ni hayo mambo ya kidunia, na unajua tena dunia iko karibu sana na wao kuliko hata mbingu. Na tukienda kwenye kanuni ya uvutano sasa, kadiri umbali unavyopungua ndivyo ambavyo mvutano unakuwa mkubwa. Wengi hawajafika mbinguni na kuona mambo ya mbinguni. Kwa hiyo mambo ya duniani yanakuwepo hapa, na kwa sababu ya mambo hayo yanakuwa na mivuto mikubwa kwao. Sasa kama hawajaweza kufundishwa na kukitwa katika neno la Mungu, basi inaweza kuwa shida.
Mtumishi, tutakuja kutuhitimishe. Athumani Mihula hapo jijini Dar es Salaam, takribani dakika 7 uzitumie ipasavyo sasa kuhitimisha mjadala wako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Tondo Goso. Kwako Athumani Mihula hapo jijini Dar es Salaam.
Asante sana Gigwa, nami nitumie fursa hiyo ulionipa ya dakika 7 ili niweze kuhitimisha na mchungaji Tondo Goso. Mchungaji, tumesikia Mwanza, lakini mimi nataka tuhitimishe na hili. Mtu mwenye dini safi, maana tumezungumza watumishi, wachungaji na nini. Mtu mwenye dini safi anaonekanaje? Yaani tukimuona bwana huyu Athumani huyu ana dini safi.
Asante sana. Kwanza nishukuru kwa ndugu zetu walioko Mwanza na mchungaji na maoni ya watazamaji, kwa sababu inawezekana hii ndio nafasi ya mwisho.
Mm.
Niwashukuru sana watazamaji wetu na kwa mchango waliotupa, na mchungaji, mwalimu na mtangazaji aliyoko huko.
Mm.
Sasa muonekano, lakini nidokeze kidogo kabla sijaenda kwenye muonekano. Kwa habari ya utoaji, Biblia inasisitiza Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa hiari.
Mm. Mm.
Nidokeze kidogo tu juu ya kutoa.
Mm.
Wanadamu wote tulivyo tumeumbwa kiutoaji. Hapa tulipokaa we na we ndugu yangu hapa, ukihitaji kwenda uwani, kwa lugha nyepesi nzuri, uwani, hakuna anayekuambia nenda uwani, utaenda mwenyewe kwa hiari yako.
Mm. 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 Ndio.
Kuvuta na kupumua unafanya kwa hiari yako.
Mm.
Kutoka jasho ni mwili wako unafanya kazi. Kwa hiyo kwa maana nyingine, utoaji ndivyo tulivyoumbwa. Usipotoa sasa hivi, ukikaa wiki mbili, siku tatu tu kwanza hujaenda uwani, wanakupeleka hospitali.
Mm.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu hutoi.
Ndio.
Kwa hiyo tumeumbwa kiutoaji. Sasa kwa nini tulazimishane kutoa wakati ni utaratibu mtu kutoa kwa hiari?
Mm. Mm.
Tuko pamoja hapo.
Hapo sawa.
Sasa twende kwa muonekano wa mtu mwenye dini safi kwenye swali lako, kwa sababu nimeona niongeze kidogo kwa mchungaji mwalimu alipoweka, na mimi niweke ka kipande kangu pale.
Mwenye dini safi. Mm. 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 Sawa sawa.
Sasa nataka nikusomee na mtazamaji wangu uone Wagalatia sura 5 mstari wa 22 na 23.
Mm.
Nitakufundisha, nitakupa na mfano hapo hapo.
Mm.
Nakupa maandishi haya alafu nakupa mfano. Sikiliza ninavyosema. Wagalatia 5:22 na 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Mm.
Nisikilize.
Mhm.
Haya inaitwa tunda la Roho, lakini yako 9.
Mm. Mm.
Ninaposema tunda la Roho ni kama zabibu.
Mm.
Zabibu ni kifurushi fulani cha matunda madogo madogo, kifurushi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaposema tunda la Roho ana maana kama tunda la zabibu ambalo lina vingi ndani yake.
Mm. Mm.
Sasa hili tunda lenye kikonyo kimoja ndani yake yako 9. Ni kama haya yalivyofafanuliwa hapa.
Mm. Ndio.
Siwezi kuchambua moja moja, lakini nataka niseme hivi sasa.
Sawa sawa.
Sasa tumfanye huyu mtu au Tondogoso huyu au mchungaji wangu kule Mwanza na mtangazaji wake na wewe uwe kama mti.
Mm. Mm. Mm.
Mti umeota pale, uwe ni mchungwa, uwe mwembe, uwe mpapai, ukae pale uzae matunda hayo 9.
Mm.
Je, niulize swali sasa. Je, hayo matunda 9 kwenye mti huo nani anayala? Ni mti wenyewe unakula hayo machungwa? Kwa sababu mti wa mchungwa ndio mti wenyewe unakula machungwa hayo, Au mpapai unakula mapapai yale, au watu wengine wanakuja kula matunda yale? Nijibu wewe.
Watu wengine.
Watu wengine.
Mm.
Sasa mtu mwenye dini iliyo safi anahitajika azae matunda haya yanazungumza kwenye neno la Mungu, ili watu kutoka pembeni nje waje wale, waje waone upendo, waone uvumilivu, waone utu wema, waone kiasi.
Mm. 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 Mm.
Lakini vitu vinavyoendelea sasa sivyo hivyo, ni kumkamua mtu.
Mm.
Kama alivyosema mtangazaji kwa swali moja kwamba kama mshahara wako ni milioni 1, usipoleta kikumi sahihi ujue panga linakusubiri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sio sawa, watakiwa watu wale matunda ya mti walioko nje ya mti.
Mm. Mm. Sawa, baba mchungaji, muda si rafiki, nikupe dakika moja ya kumwaga mtazamaji.
Mtazamaji wangu, nakushukuru sana kwa neema hii ya leo. Naamini kwa neema ya Mungu, Mungu atatufundisha kitu mimi na wewe, na ningetamani siku nyingine tuonane tena, na Mungu akubariki sana.
Mm. Mm.
Asante.
Asante sana, asante sana mtazamaji wa Star TV. Kwa nukta hiyo hapa Dar es Salaam tumehitimisha hivyo. Mada yetu ilikuwa maana ya dini iliyo safi. Mgeni wangu alikuwa mchungaji mwalimu huyu Renatus Tondo Goso. Langu jina ni Athmani Mihula, kwa niaba wale wote waliofanikisha kipindi hiki kutoka hapa Dar es Salaam nasema asante sana. Ungana nasi kila inapo timu Jumapili. Mimi nawe tukutane Jumapili ijayo panapo majaliwa ya Mungu. Kwa heri na kuacha na Gigwa Muhule naye akihitimisha na mgeni wake. Kwa heri na asubuhi njema.
Asante sana Athumani Mihula kutoka hapo jijini Dar es Salaam, ukiwa na mchungaji mwalimu mchungaji Tondogoso. Asanteni sana kwa mjadala mzuri kutoka hapo Dar es Salaam. Nasi tunahitimisha hapa. Jina la Bwana lisifiwe, amina. Dini ya kweli ni ile inayozingatia vitu vitatu. Kwanza ni upendo, imani na matumaini. Asante sana. Lakini kuna huyu hapa anasema, Star TV, hongereni sana kwa kipindi kizuri cha Tumsifu Mungu. Hakika nimejifunza mengi. Watu tulikuwa tunachanganya dini lakini imani pamoja na matendo. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema, habari za hapo Star TV, kipindi ni kizuri ila muda ni mdogo sana, hasa mnapotuletea walimu wazuri kama hao. Tunaomba muda uongezwe. Huyu ni Yohana Gerard kutoka Kahama. Asante sana, tutalifanyia kazi hilo. Star TV leo mmenibariki sana. Mimi ni Fadhili Mbuba nikiwa Ileje Songwe. Asante sana kwa kubarikiwa. Kuna huyu hapa anasema anaitwa Elnes Emmanuel. Fedha ni muhimu lakini sio ya lazima kwa maana ya kipaumbele kama wanavyofanya watumishi wa Mungu. Asante sana. Mchungaji, tambua Mungu alifanya maagano mengi, lakini katika Biblia tunaona maagano mawili tu, na sisi tupo katika agano jipya ambalo halina mpango wa zaka. Tuhitimishe hapo, mtumishi wa Mungu.
Nadhani aliyelisema hilo anajaribu kutenganisha mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu wa wokovu ni endelevu. Unaanza tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya.
Agano Jipya.
Nakumbuka maneno ya Yesu mwenyewe, alisema mahali pengine kwamba sikuja kutengua torati ila kulitimiliza. Sasa haina maana kwamba mambo yote yaliyofanyika katika Agano la Kale yanaweza kuachwa. Kuna yale ambayo bado yanaweza kuimarishwa, ambayo ni kwa manufaa ya kanisa, sababu kanisa limeanza tangu huko nyuma, hata kama ni katika mfumo wa tofauti. Na hata tukiangalia picha za nyuma zote zilikuwa zinaelekeza Agano la Kale, Agano Jipya. Kwa hiyo hatuwezi kupuuza hilo. Zaka ni matoleo ambayo yanatumika kanisani kwa ajili ya kusaidia kazi ya Mungu iende mbele. Kwa hivyo hakuna mahali popote pia katika Agano Jipya ambapo pametajwa zaka muiache.
Asante.
Kwa hivyo ni matoleo endelevu, na neno la Mungu ni lote linastahili tu tangu Agano la Kale hata Agano Jipya.
Asante kwa kuhitimisha. Sasa tufanye nini ili Wakristo wawe na dini iliyo safi?
Sana tumwombe Mungu kwamba watumishi wengi Wajikite katika kufundisha ukweli wa neno la Mungu na kuwatia watu moyo kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wakisha kufanya hivyo watakuwa wameipata neema ya Kristo. Na baada ya kuipata neema ya Kristo, kinachofuatia sasa ni matendo ambayo pia yamejaa uhiari, kama ambavyo mchungaji mwalimu huko Dar es Salaam amesema, kwa sababu hutataka sasa umsukume mtu, atafanya kwa hiari kwa sababu ya kile anachokiamini.
Asante sana, nikushukuru sana mchungaji wetu leo Josephalis Mtebe.
Yes.
Asante sana kwa mjadala mzuri na hongera pia.
Amin, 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 amin. Ubarikiwe sana.
Mtazamaji wa Star TV, haya yalikuwa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania. Kubwa zaidi leo tulikuwa tunaangazia maana ya dini iliyo safi. Umejifunza mengi kutoka kwa mchungaji Tondogoso, lakini mchungaji Mtebe au amekupa mengi zaidi. Jifunze kutokuwa Mkristo gamba. Ijenge imani ndani ya moyo wako ili uweze kuwa na imani iliyo safi. Na ukiwa na imani iliyo safi utapunguza mizigo isiyokuwa na ulazima, na shetani hataweza kuwa saizi yako. Lazima utampita, utamwacha nyuma, wewe utatangulia mbele. Kwa nukta hiyo mimi sina la ziada. Nilikuwa na Emmanuel Makuliga kuhakikisha mimi na wewe naungana, lakini Elisha Ndalo, asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Mimi sina la ziada, niwatakie Jumapili njema na ibada njema, na Mungu awabariki.